Akasema kuna nini mamangu, mbona hivyo? Nikakumbuka, nikamsukuma, nikamwambia unisikia au? Unataka niharibikiwe maisha, si ndio? Unataka nifungwe nimwache mwanangu, si ndio? Kama umetumwa waambie sipo. Niache, katafute saizi yako. Ukiendelea kunigesgas nitakuitia mwizi. Sikupendi na sikutaki. Umenisikia? Othniel chozi likamtoka jicho moja. Akasema Lisa, kuna nini? Niambie Lisa. Nilikwambia nitakulinda mimi. Nikamwambia wewe una nguvu za kunilinda mimi? Eh? Hivi unajiona wewe kidume sana, si ndio? Kisa? Eh? Nilivyokuchezea hizi siku mbili, eh? Hebu nenda bwana. Toka haraka. Niligeuka na kuanza kuondoka. Othniel alinikumbatia kwa nyuma akasema najua huamini unayoyasema. Huamini unayoyasema kama ambavyo mimi siamini usema. Nakupenda Lisa. Naomba nihusishe tuwe wote katika hili mpenzi wangu, usiwe peke yako. Usijifungie kwenye ulimwengu peke yako Lisa. Nakupenda mamangu. Kiukweli machozi yalinitoka. Nikageuka nikamzaba kibao Othniel, nikamwambia wewe unikome. Nikaingia ndani ya geti nikafunga geti. Lakini nguvu za kuondoka pale nilikuwa sina. Nilijikuta naegemea geti huku nalia. Nashuka kimya kimya hadi nikakaa. Othniel alisimama pale akasema Lisa, mimi nakupenda sana. Moyo wangu hautaki kabisa kukubaliana na hayo. Lakini kama hili litakufanya uwe na furaha sawa. Naenda, sitokusumbua tena. Lakini nilikuwa tayari kuingia hata kwenye tanuru la moto na wewe. Ila basi mama usilie, mimi naenda. Nilihisi kama mtu kashika moyo wangu hivi anauvutia nje. Niliumia, nilinyong'onyea, niliona kama nakufa. Mishipa yangu ya fahamu ilianza kuziba. Ilianza kuziba hadi uwezo wa kuona ukapungua. Sikuwahi kuumizwa hivi na mapenzi. Hata Jerick niliumia, lakini sio hivi. Niliona roho yangu inaacha mwili kabisa. Nilipaza sauti nikalia sana. Nikanyanyuka nikafungua geti. Sikuwa tayari kumwacha Othniel, lakini sikumkuta tena nje. Basi nikarudi ndani nikajifungia chumbani nikilia sana siku nzima, sikula na sikutaka kuonana na mtu yeyote. Sikutaka. Siku za kurudi shuleni zikafikia, nikarudi shuleni. Hapo baada ya siku 4 shule tangu ifunguliwe. Niliamua kuondoka na mwanangu sasa. Maana sikuwa na amani tena. Shule ilifunguliwa, lakini sikuwahi kuacha kumwaza kabisa Othniel wangu. Ilipita wiki 2. Natamani hata kumuona Othniel. Natamani hata nimuone. Maana nilikuwa sijui hata kama amerudi. Lakini niliogopa kabisa kuonana naye. Siku moja wifi alinipigia simu ya kwamba anaenda Arusha. Hivyo anakuja kumchukua mwanangu aende naye, maana washamzoea, yaani washazoea kuishi naye na anasoma. Nikasema sawa. Mwanangu alikuwa na katabia ka kunitoroka, maana sikuwa na msichana wa kazi, na akirudi anarudi na pipi au biskuti au chocolate, na muuliza anasema amepewa na rafiki yake. Nikiuliza nani, anasema rafiki yangu tu. Mimi nikawa nasema haya. Wifi alifanikiwa kufika mida ya saa 8 hivi na wanaye na dada wa kazi. Mimi mwanangu kashatoroka, nilichanganyikiwa. Maana ndo wanataka kuondoka. Nikatoka nje nilimtafuta shule karibia shule nzima, lakini hakuwepo. Nikakata tamaa, nikaongea na walinzi wanisaidie, nikarudi nyumbani nimechanganyikiwa kabisa. Wifi akasema sasa yuko wapi mtoto? Nikasema sijui wifi, sijui katokaje tokaje nje ya shule. Mimi nachanganyikiwa, amekuwa akitoroka sana siku hizi. Wifi akasema ndio maana nimekuja kumchukua mtoto, anahitaji uangalizi na wewe uko busy sana. Nikasema sasa wifi nafanyaje? Mara nikasikia sauti yake nasema njoo mama, yupo ndani, njoo rafiki yangu. Hey. Nikakurupuka. Nilikurupuka. Nikatoka nje na wifi.
Ndio nakutana uso kwa uso na Othniel. Amechuchumaa, anaagana na mwanangu. Othniel alisimama akaniangalia kwa macho yake yale yale mazuri. Nilimtazama nikasema, Othniel, ulikuwa wapi na mwanangu? Akasema, samahani madam, alikuja kunifuata tu. Mimi nilikuwa nje ya shule. Akanifuata kule, alikuja na jamaa mmoja hivi. Nikaona nimlete. Nikakosa pause. Yeye hana shida, ameushikilia mkono wa Othniel kama vile anamjua sana. Wifi akasema sio mbaya kama ulikuwa naye wewe. Basi tumekuja kumfuata, twende tuondoke naye, tunasafiri. Mwanangu akamkumbatia Othniel, hataki kuondoka. Nikasema kubwa haya. Mimi nikasema Neema. Kumbuka mwanangu alikuwa anaitwa Neema. Nikamwambia usinitanie, hebu njoo kwa anti, mwende huko unakotakiwa shule. Anasema taki taki, inabaki sijui na rafiki yangu. Nikamsogelea nikamvuta, ndo analia kama anataka kuchinjwa. Othniel akasema usimvute basi, acha niongee naye. Akambeba akamwambia baby, kakaitikia. Kamemkumbatia kenyewe, kamemlalia shingoni. Akamwambia unajua nakupenda, si ndio? Mwanangu Neema akasema kwa kichwa, akaitikia. Othniel akasema nini huwa nakwambia kuhusu mama? Akisema niwe nasikia haya. Sasa mama na mimi tunataka uende shule, sawa? Ukasome. Likizo utakuja utanikuta. Na mimi kabla likizo nitakuja kukuona, sawa? Mimi nataka kubaki na wewe. Najua. Na mimi pia nataka, lakini kule da ndo kuna zaidi. Kuna zawadi nyingi mno. Ukienda nitakuwa nakuletea kila siku na nitafurahi sana. Sawa? Sawa baby. Sawa, utakuja kuniletea chocolate? Ya ndio. Kalifurahi sana katoto kangu Neema. Othniel akakabusu, mimi nikawa najisikia raha sana. Maana mwanangu hakuwahi kupata upendo wa baba, zaidi upendo wa anko wake tu. Basi akasema haya, mwage mama. Akaniaga kisha akaenda kwa anti yake. Waliondoka zao. Othniel alihakikisha gari limeondoka naye akaanza kuondoka. Nilitamani sana kuongea naye maana nilimisi sana. Lakini nilikumbuka kwa nini nimemwacha. Nikajikaza. Alianza kuondoka zake, mimi nimesimama pale mlangoni na fikicha fikicha tu mikono yangu. Na muda huo bado ilikuwa ni mchana kabisa. Nikajikaza aende tu. Nikarudi zangu ndani, lakini nilimisi sana. Hata kukaa nilishindwa. Jioni ilifika nikaona hapana, siwezi bila kumuona na Othniel. Nilijibeba hadi wanakolia chakula na nilikuwa peke yangu tena. Nikajifanya nakagua kagua wakati hata haikuwa zamu yangu. Mara nikaona Othniel amekaa na mdada mmoja hivi wanakula huku wanaongea ongea. Alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha 5 mwenzie. Nilipatwa na wivu, niliwatazama kwa muda, wenyewe wako bize. Othniel anaongea, nikasema huyu hanijui shenzi kabisa huyu. Ndio kusemaje sasa? Nikasema subiri. Nilitembea haraka haraka hadi walipo pale. Nikasimama, nimeshika kiuno. Nishasahau niko haise. Nishasahau kama niko mazingira ya shule na kuna wanafunzi wengi wanakula. Mimi nikaanza kuleta tabia za wivu pale. Nilianza kuleta tabia za wivu. Nawaangalia tu. Kisichana kikasema shikamo madam. Nikamwambia unamsalimia nani? Hivyo niliongea kimoyomoyo. Nikakiangalia nikasema marhaba. Othniel alikuwa kimya tu ananiangalia. Nilimkata jicho moja kali sana, jicho la mwana ukome. Alafu nikasema Othniel, nenda dukani kaniletee maji ya kunywa. Akasema sawa. Akanyanyuka akawa anaenda. Kile kidada kinacheka cheka. Kikasema wewe Othniel, sasa unaenda nunulia nini? Hujachukua hela. Othniel hakujibu. Aliendelea kwenda. Yule mwanafunzi akanyanyuka, nikamwambia unaenda wapi? Sasa si uendelee kula. Akasema nitaka kumfuata maana hajachukua pesa. Nikamwambia akikumbuka hilo atarudi. Nikaita mvulana mwingine. Nikasema mchukulie chakula Othniel, mwekee meza ile pale. Funika, akirudi atakula. Nikaondoka nikaenda nyumbani. Nilikaa kidogo, mlango ukagongwa. Nikasema ingia. Alikuwa ni Othniel, aliingia na maji makubwa. Akaweka mezani bila hata kusema kitu. Kisha akaanza kutoka. Nikamwambia hongera.
Mzuri yule, na ndio size yako. Sio unaparamia wa mama watu wazima sababu ya makozi. Si unaona umetulia? Mmependezana. Hata hujapoteza muda kusubiri. Eh? Chap chap tu na chombo kingine kipya. Au ulikuwa naye kabla before mimi? Anyway, hongera. Nilimwambia hivyo Othniel. Alisimama kama anafikiria kitu. Nikamwambia ukitoka nifungie mlango. Nikawa naenda zangu chumbani, nilishtuka nimeshikwa mkono, akanivutia kwake. Akanikumbatia, akanigeuzia kwake, akaanza kuninyonya mdomo, nikalegea mwenzenu. Muda akaniingiza chumbani, maana tayari mlango ulikuwa wazi, nilishafungua. Alinitoa nguo, mimi hata sijafanya uamuzi wa kumkatalia. Akatoa nguo zake, alinilaza pale kitandani. Alinyonya chuchu zangu huku anachezea ingine na vidole vyake. Alijua namna ya kuchezea mwili wangu, nilikuwa kama vile napigwa na shoti ya umeme. Yaani kama umeme unatembea mwilini mwangu na sisi mko hatari. Nikasema Othniel, hebu niache tafadhali. Akaja kaniziba mdomo kwa mdomo wake. Mtoto aliuchezea mwili wangu huyu mshenzi huyu. Nikalegea kama mlenda, nilijinyonga nyonga, nikajinyonga. Mtoto akazama mpaka chumvini. We, nilikojoa kama sina akili nzuri. Na zile nyege zangu za miaka nenda miaka rudi. Nilitetema hatari. Mayele yaoni ndani. Akaona nimekwiva, akanijia juu sasa, mtoto na mashine ya haja. Yaani mtoto mdogo lakini mkubwa wa mambo. Kama kapewa na wenzie, aliingiza kwa bashasha, utamu sijapata kuona. Nikajikuta nalia tu kwa mahaba. Nilipelekewa moto. Nilipelekewa moto. Ikataka kukojoa, anachomoa. Nabadilishwa staili. Na mimi nakaa, ni moto tu. Nataka kukojoa, anatoa, ananibadili mkao. Nikaanza kuita maji mma. Nikaenda mma mma, nikajikuta naita mna, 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 mna. Nikaita Othniel, please, naomba nikojoe. Toa, naomba nikojoe. Hakusikia, yeye ni moto tu ananipelekea. Nikamwambia baby please, please, please. Akasema sasa tunaanza kuelewana. Nyie nilipewa kitombo, sijawahi kupata. Mwanaume mtamu sijapata jaribu. Ana dudu tamu hatari. Nilikuwa kama katoto jinsi nilivyopekunyuliwa na dudu ya Othniel. Inabana hatari. Basi nasuguliwa tu. Naskauki na loa tu muda wote, kei yangu yote muda wote imeloa. Utamu utamu fulu utelezi. Utamu utamuni. Nilimkumbatia na kumwambia jinsi alivyo mtamu. Nikamwambia baby nakupenda sana, nakupenda Othniel wangu. Ah, mtamu wewe baby. Nikajikuta maneno yote namwambia nakupenda, nakupenda. Baby hapo hapo Othniel akasema kama unanipenda, mbona umeniacha sasa? Nikasema sijakuacha, nakupenda sana Othniel, siwezi kukuacha. Na kuachaje baby wangu? Nyie hatari. Hey, nikamwambia siwezi kukuacha. Kijana alijituma mno, akawa ananiacha sasa, najikojolea tu kama sina akili nzuri. Mpaka nikaomba kupumzika, lakini sikuachwa. Akasema mimi sipigi mwanamke kwa ngumi. Lisa utaniheshimu tu kwa lazima. Basi nilipelekewa kitombo nyiwi mkaka, sijui alikuwa na muda gani hajaona kuma ya mwanamke, maana nilijuta kwa moto alionipelekea. Akashuka akapumzika kidogo. Ngoma ikasimama imo. Mara nikalishe juu yake. Maana yeye ana mwili fulani hivi mzuri, kifua na nani sio tipo tipo kama vile Jerick. Mimi ni mdogo mdogo kwake. Yaani alinimudu kuwashinda watu wazima. Nilianza kutaka kukimbia lakini alinibana akasema haya, rudia maneno yako kwamba mimi sio size yako. Mbona hujiwezi hapa? Basi ananiambia hivyo Othniel, mimi mwenyewe naona aibu. Othniel akaniambia nilijua kosa langu ni kuchelewa kukufanya uwe wangu. Maana sisi wanaume heshima tunajijengea wenyewe na dharau pia tunazikaribisha sisi wenyewe pia. Mimi nikawa naona aibu. Othniel akaendelea kusema Lisa, wewe ni mwanamke wangu. Wewe geuka pinduka, lakini mimi nipo na wewe tu. Na yule demu sio demu wangu. Alinikuta nimekaa pale akaja, lakini sina mazoea na hivyo wala sina mahusiano na denti yoyote yule hapa shuleni. Mimi namtaka mwalimu wao. Sio wao, mimi namtaka mwalimu wao. Hivi mimi nikimkamata mwanafunzi na nguvu zangu hizi si nitaua? Nikasema na utaua kweli? Akasema unaona sasa. Ndio maana mimi napenda teacher wangu. Tulianza tena mechi bwana. Mechi ilidumu hadi nikanuna. Maana nilichoka sasa. Maumivu siloi tena, naumia tu. Aliniacha akasema Utanikataa tena? Nikamwambia naanzaje? Akasema chochote kinachoendelea baby, naomba unijulishe, tutatatua pamoja. Nikamwambia sawa. Tukatiana pale, tukatiana bila kuangalia muda. He, kumbe ilikuwa ni saa 11 asubuhi. Akasema bora tusilale sasa, maana kumeshakucha. Nikasema wewe umelala hapa kwangu leo, unalijua hilo? Akasema sijalala, nimekesha kiunoni kwako. Nikacheka. Nikasema sasa unatoka vipi hapa? Akasema da, mtihani huo sasa, na kiukweli mimi sitamani kukuacha bebi wangu. Nikamwambia we Othniel bana, hebu acha masiara. Akasema nishachelewa sasa, nafanya nini? Nikamwambia hebu tuamke tukaoge kwanza, mimi itanibidi nitangulie ofisini ndio ufuate. Akasema sawa. Basi nikajizoazoa pale, maana mwili wote ulikuwa umechoka balaa. Akasema lala, unataka kufanya nini? Nikasema naweka maji ya kuoga. Akasema ngoja nikaweke. Nikasema sawa. Akaniambia pumzika bibi wangu, bado sijamalizana na wewe asubuhi. Nikamwambia bwana, mimi nimechoka, niache. Akasema Lisa, wewe ni mwanamke, hujui jinsi gani umenikaa moyoni mwangu, najuta sana kwa nini sikukujua mapema. Mimi nikacheka tu. Nikamwelekeza Othniel jikoni, akaenda akaweka maji, akarudi, akaanza kunicheza chezea tena mwili wangu huku ananisifia sifia, ananicheza chezea mwili wangu. Nilishia kupewa tena kingine cha asubuhi. Kisha akafuata maji, tukaenda zetu kuoga, full kuogeshana, full tukuinamishwa na kutiwa. Yaani ananitia mno huyu mtoto jamani ka. Tulimaliza mida ya saa 12 hivi na nusu. Tayari nikavaa na kutoka, nikaacha simu yangu ndogo ili niwe nampa direction. Nilienda ofisini nikiwa nina raha sana, japo ndo maumivu huko chini usiseme, lakini nilifurahia na ilikuwa inanipa raha, maana nakumbuka maraha niliyopata usiku mzima. Nilikumbuka maraha niliyopata usiku mzima. Kisha nikaanza kuangalia wanoko gani wapo. Nikaona hakuna, nikamtumia message tokea mlango wa chini. Akasema poa. Na ni kweli baada ya muda nikaenda nyumbani, sikumkuta. Alikuwa ashatoka zake. Nilijikuta najisikia raha sana. Na nusa nusa mashuka yangu yanukia uwepo wake, nasikia raha. Nilimpenda nyiwe mwanafunzi wangu. Siku hiyo hakuna aliyeshtukia, hivyo penzi letu likawa ni la siri sana. Nilikuwa siambiwi sisikii. Nampiga marufuku kuongea na wadada, naye pia ananisikiliza, ananijali, ananipenda sana. Mimi nasikia raha. Siku moja nilienda mjini nikarudi kwa kuchelewa, na ilikuwa ni safari ya ghafla mno, nilitumwa na mkuu. Na yeye sikumwaga. Nilienda nikarudi usiku usiku hivi. Kumbe kijana kanifuata mpaka akahisi kuchanganyikiwa. Mimi wakati wa kurudi nilipewa lift na ticha Abeli hadi nyumbani, japo gari alipaki shuleni. Lakini akanisindikiza mpaka nyumbani. Nikafika, nikawasha taa, nikamkaribisha ndani. Abeli kama kawaida yake alianza kuniomba niwe naye tena. Safari akanikumbatia kabisa, akanibembeleza bembeleza niwe. Mimi nikawa namkatalia, lakini akakazana kunikumbatia huku ananishikashika. Nikamwambia hebu niache bwana Abeli. Kwa nini lakini? Mara nikasikia mwache huko. Hi, nikashtuka. Wote tukageuka. Nyie. Alikuwa ni Othniel amefura kwa hasira. Uwi unye huyu mwanafunzi. Asa ile si balaa tena. Abeli akasema unasemaje dogo? Mimi ilibidi niingilie kati. Baada ya kuona bibi wangu bado kanuna na kafura kweli kweli. Nikaogopa sija karopokwa bure. Nikasema unasemaje wewe mwanafunzi? Othniel aliniangalia kwa ghadhabu, akatoka zake nje. Niliwaza, nilitamani kumfuata lakini sikuweza. Abel akaniuliza kuna nini, mbona sielewi? Huyu si mwanafunzi wa kidato cha 5 huyu? Suna anaingia kidato cha 6 huyu. Nikasema ndio, ndio yeye. Abel akaniuliza mbona kuja kwake hapa kama vile amevimba kweli kweli? Namuuliza anaondoka. Nikamwambia Abel, vijana hawa wanakuwa vibaya. Mimi nimeshangaa sana. Ngoja kesho nitamhoji.
Maana hii ni nini? Au anavuta bangi sijui? Nilipouliza hivyo Abel akaniambia inawezekana. Au anakupenda, maana hawa wa kidato cha tano hawa wanajikutaga wamekuwa sana. Nikamwambia Abel, ah, wapi bwana? Hebu achana naye. Mimi hata siwafundishi na sijawahi kumuona huyo kijana. Sijawahi kumuona karibu na mimi. Na hata tu jina lake simjui. Abel akaniambia, huyu kijana anakupigia poli huyo, sio bure. Mimi muda huo kiroho kilikuwa kinanidunda mno. Walikuwa hawaruhusiwi simu, lakini Othnieli alikuwa nayo tena kwa kificho mno. Mara message ikaingia katika simu yangu. Nikajua tayari. Nikamwambia Belo, asante kwa lift, naomba tu uende. Muda umeenda. Nahitaji kupumzika. Abel akasema da, ila nifikirie tafadhali. Nifikirie Lisa. Ili niache mawenge hata kuhisia wanafunzi. Maana naona huna mtu, alafu wanafunzi ghafla tu wanaingia ingia kama kwao bwana. Alafu anakuwa na kibezi bwana. Nikaona huyu sasa ananichimba na bado hili limemkaa. Nikaona hapa nicheze kwa akili. Nikamwambia bwana, naona unavuka mipaka sasa. Wewe wale wanafunzi wa kike wanaojitupaga tupaga kwako huwaga unatembea nao? Mara ngapi wamekufuatafuata kwako? Kujifanya wanaumwa au wamekuja kukusalimia? Nishawahi kukuhisi vibaya? Mimi sijui yule dogo kafata nini hapa. Na kama ulivyoona hajasema kitu chochote kile. Labda alisikia ulivyokuwa unaning'ang'ania wakati anapita akahisi labda kwamba anabakwa. So labda alihitaji kuweza kunisaidia kama mwalimu wao. Je, unaniuzi hivi mimi unanionaje mimi kutembea na yule mwanafunzi? Nilimwambia hivyo Abel huku nimekasirika. Kiroho kinanisuta lakini. Abel akaniambia samahani dia, unajua sikuwa na nia mbaya. Wala sikumaanisha hivyo kabisa, naomba tu unisamehe. Nikamwambia naomba uende, tutaongea kesho maana kuna simu hapa. Kuna simu ya wifi, kuna biashara tunafanya, nataka kupokea. Na nikipokea nitaongea kwa muda mrefu sana. So nitakuboa. Teacher Bella akasema poa, lakini usinichukie dia. Wivu tu, naomba sana usinifikirie vibaya. Naomba unifikirie basi na mimi unikubalie, nikubalie mpenzi wangu. Nikamwambia sawa, nitakufikiria. Akasema asante. Akachukua wallet akatoa pesa akanipatia. Akasema hii ya chakula basi mpenzi. Nikamwambia no, pesa yako hapana Abeli. Mimi ninavyo vyakula. Sawa. Nilipomwambia hivyo Abeli ile pesa akaweka mezani akasema sio kwa nia mbaya. Naomba pokea, nitajisikia vizuri. Akatoka zake nje. Mimi nikafungua message, ilikuwa ni ya Othnieli. Kaandika, umenumiza sana wewe mwanamke, sijapenda. Na sitoka nipende nilichokikuta hapo kwako. Acha nikupe muda wa kuona huyo. Nadhani mimi sikutoshi. Bye. He? Nikajisemea imekuwa haya. Nikatuma message, baby punguza hasira. Naomba uje tuongee. Lakini Othnieli hakunijibu. Nilichanganyikiwa, nikatuma message nyingine nikamwambia Othnieli mpenzi wangu, hakuna kilichoendelea kati yangu mimi na huyu mtu. Alikuwa ananing'ang'ania tu. Unajua nakupenda wewe Othnieli mpenzi wangu, punguza hasira basi, naomba uje tuongee. Othnieli akanijibu, sitaki shida na mtu na sitaki kukuharibia. Naomba niache kwanza, usiku mwema. Hey. Jamani. Jambo dogo tu kama hindi, sasa nafanyaje? Nikasema baby, usiwe hivyo. Naomba uje basi tuongee jamani. I say, hakujibu hata kidogo. Niliandika meseji nyingi sana za kumbembeleza, lakini sikujibiwa. Basi nikamwacha. Kuliweza kupambazuka, nikajiandaa kwenda shuleni. Sasa Abeli ni muhasibu, huwa na ofisi yake, na mara nikaona Othnieli anaenda ofisi ya muhasibu. Nikasema nimekwisha. Sikujua nini kimetokea hapo kabisa. Je, anaenda tu au ametumwa au ameitwa na Abeli? Niliwaza, macho yote yalikuwa yanaangalia kule. Mara Sheila akaja akasema, wewe mbona nakuita uitiki? Nikashtuka. Akasema, una nini wewe? Una shida au? Nikamwambia Sheila, hapana, sina shida, nilikuwa mbali tu kimawazo. Sheila akaniuliza, kuna nini? Kwema? Nikamwambia kwema kabisa, wala hakuna shida yoyote ile dia wangu. Basi alianza kunipa stori zake, maana Sheila anaongea mno. Unaweza kaa naye masaa mawili tu ni yeye tu anaongea tu. Lakini mimi nilikuwa mbali mno, naangalia ofisini kwa mhasibu tu.
Ilipita muda wa nusu saa hivi, ndipo nikamwona Othnieli anatoka, kaeka zake mikono mfukoni anatembea. Nikawaza, nini kimeongelewa huko? Nini kilichoongelewa huko? Nikasema Sheila, twende ofisini kwa Abeli. Akaniambia kufanya nini? Nikamwambia bwana, tukamtembelee tu atupe chai, si unajua tena cash money yule. Sheila akasema alafu kweli, na nimefulia mbaya, hebu twende. Lakini nisindikize darasani kwanza, maana nimeacha wanafanya zoezi, nikaangalia wanafanya nini. Nikamwambia poa. Tukaanza kwenda kidato cha 4, ambapo majengo hayo yapo kwa chini. Alafu kuna kiunga kikubwa yanatofautiana na kidato cha 4 na kidato cha 5. Tukafika, yeye akaingia darasani, mimi nikasimama nje. Naangalia kidato cha 5 huko, labda nitamuona bebe wangu. Lakini sikumuona. Sikumuona kabisa. Sasa nikiwa bado naangalia angalia, nikamwona Othnieli yupo na rafiki yake wametokea kwa juu. Wametokea kwa juu huko madarasa ya wadogo. Wanaongea wao hawana habari. Sheila naye akawa anatoka. Sheila akawa anatoka. Othnieli na mwenzie wakawa wanapita. Sheila akasema, wewe Othnieli simama hapo. Mimi nilikaa kimya tu muda huo. Akaja Sheila akasema hujambo? Othnieli akasema sijambo, shikamoo. Ndio rafiki yake akasalimia pia. Sheila akasema marahaba, mbona mnapita hapa kama vile mjamuona madam hamumsalimii? Othnieli akasema samahani madam, maongezi yalitunogea. Mimi nikawa kimya tu. Sheila akasema nasikia mnashambulia watoto kama hamna akili nzuri, si ndio? Mimi nikashtuka. Othnieli akacheka. Akasema sijaelewa madam. Sheila akaendelea kusema mnatia sana wanafunzi wa vidato vya chini wa kike jamani, kwa nini? Othnieli akasema mimi sina hizo tabia madam, labda wengine. Wengine wapi? Wakati wewe ndo unasikia wanakupapatikia sana. Kipindi hicho Sheila anaongea na Othnieli, mimi nikawa namwangalia tu Othnieli. Sheila akaendelea kusema, Lisa, kuna barua mbili zilikamatwa juzi. Mtoto anamwandikia Othnieli, tena najieleza kabisa kwamba Othnieli hajajibu barua ya mwanzo alopewa. Sio kweli Othnieli? Kale kabinti ka kidato cha 3 kale akaja kuandikia barua anakutaka. Othnieli akacheka akasema, madam mimi sijui. Wakati huo mimi nilikuwa nimemkazia macho. Nikamwambia Sheila, huyu ni muuni anaonesha. Sheila akasema, Othnieli na ulivyo muhandsome hivyo. Ndio unatumia mwanya wa kucheza chezea watoto, sio poa bana. Mwenzie Othnieli alikuwa anacheka kweli kweli. Othnieli akasema, hapana madam. Mimi wale kwangu ni watoto sana, sina mpango nao. Mimi napenda wakubwa wenzangu. Madam, wale hakuna kitu kabisa, mimi siwezi. Sheila akacheka, mimi niko kimya tu. Basi Sheila akatoa wosia pale, akawa anasema jamani, wale ni wadogo zenu, msiwaharibie maisha. Aliongea mno. Othnieli aliniangalia tu mimi. Mimi nikasema wameshasikia au Sheila, twende zetu bana kwa Abeli. Nilishachukia hapo. Sheila akasema haya nendeni darasani, lakini Othnieli alibaki amesimama tu wakati sisi tunaenda. Niligeuka tukagongana macho, sikumjali, tukaenda ofisini kwa muhasibu. Nikakuta ticha Abeli amekaa tu anachat na simu. Nikampokonya simu yake nikasema hebu lione kwanza, una chat na nani? Abeli akacheka akasema nipo Facebook tu mama, sina wa kuchat naye. Sheila akasema hivi, Lisa, kwa nini usimkubali Abeli watu tukala harusi hapa? Ujue staff hakuna sherehe kabisa hapa. Nikamwambia anza wewe kwanza kufunga ndoa shoga yangu. Ndio na mimi nitafuata. Basi tukacheka cheka pale ofisini. Tukafurahi furahi sana tu. Tuliongea, nikaona tu Abeli yupo katika mudi nzuri tu, tukaendelea na story. Sheila akamwambia Abeli, njaa inaniuma sana, tunafanyaje sasa? Abeli kweli akatoa shilingi 10,000 akasema agiza basi tuje tule. Sheila alifurahi sana. Akatoka, nikabaki mimi na Abeli mule ofisini. Nikaona acha niulize, nikamwambia Abeli, ulipata nafasi ya kumuita yule dogo kumuuliza hata jana alikuwa anafanya nini kwangu, si ndio? Abeli akasema ha, nisimuite.
Hiko ndo kilikuwa kitu cha kwanza cha mimi kufanya nilipofika ofisini leo. Basi mimi nikacheka. Nikamwambia, ehe, huyo dogo akasemaje baada ya kuweza kumuita na kumuuliza nini alichokisema? Abeli akaniambia, dogo alikuwa anapita tu, ametokea dukani ndo akasikia wewe unalalamika. Unasema niache niache, akahisi kwamba kuna kibaka labda akaingia ndo maana akaja vile. Nikamwambia, he, kumbe nilikuwa naongea kwa nguvu mpaka mwanafunzi alipopita nje akatukia. Abeli aliweza kunyanyuka kisha akanisogelea. Akasema, umeona sasa unavyonitesa? Hadi dogo kajua kabisa kwamba mimi nataka bila hata mafanikio. Nikatabasamu. Nilivyotabasamu Abeli akaniambia, Lisa, nakuomba unipe nafasi basi niwe na wewe. Nikamwambia Abeli, nakupa nafasi, tuwe karibu tu na tutakuwa wapenzi. Ila tusomane kwanza ndio tuje tufanye mapenzi. Maana sitaki kukurupuka, nilishaumia kabla huko zamani. Abeli akasema asante sana. Siamini. Na kuahidi Lisa hutojuta, na ndo nitakusubiri mpaka utakapoona umeridhika na mimi, ndio tuingie hatua nyingine. Nakupenda sana Lisa. Nikamwambia asante na naomba tufanye siri kwanza, watu wasijue. Abeli akasema sawa kabisa, wala hata usijali mpenzi wangu. Alinikumbatia akaanza kunibusu, lakini hata sikuwa na hisia. Alimaliza akasema naomba nikutoe out leo jioni, twende ufukweni tukale. Tukale kidogo, au unasemaje? Nikamwambia poa, tutaenda. Akasema sawa. Sheila alirudi akatukuta tumekaa tu tunaongea. Alileta chupa ya chai pamoja na chapati za kutosha. Tulikunywa chai kisha tukatoka. Abeli alikuwa anatuma message kila muda, anashukuru na kuniita mpenzi marahani. Mimi nikawa nacheka tu. Niliamua kumkubalia ili asiendelee kuhisi kitu kati yangu mimi na Othniel. Nilijua natatua tatizo. Kumbe basi jioni iliweza kufika. Abeli aliwahi sana kunichukua na kwenda ufukweni. Fukwe za Tanga zimechangamka pia. Tulikuwa mahali tunakunywa, mie juisi, yeye bia, maana yeye ni mnywaji. Abeli akasema siamini kama leo umekubali, nimetoka na wewe mpenzi. Umenitesa sana Lisa. Nimekufuatilia sana Lisa. Mimi sitaki mapenzi na wewe ya muda mfupi, nahitaji mapenzi na wewe ya muda mrefu, nataka ndoa. Nikuoe Lisa wangu, uwe mke wangu. Tuishi wote, tujenge familia. Sijui kama umenielewa. Nikamwambia nakuelewa sana Abeli, lakini nakuomba usiwe na haraka sana ya kuoa. Unatakiwa unijue mimi kwanza na mimi nikujue, tukubaliane kwenye tabia, kwenye mapungufu, kisha kila mtu aamue sasa tunaoana. Abeli akasema kweli kabisa Lisa, ndio maana nakusubiria. Mimi sina haraka, ili mradi tu umenipa muda, hakuna tatizo. Tulipiga sana story pale, tukachezea maji kidogo na kukimbizana kimbizana ufukweni, lakini yote hayo nilifanya kwa kujilazimisha msikilizaji. Akili yangu yote ilikuwa kwa Othniel wangu. Kila muda nilikuwa naangalia simu yangu, ukizingatia na niliambiwa visichana vinajitupa tupa kwake, basi nilikuwa nina wenge sana. Sikutamani hata mara moja tugombane, maana najua wanaume hutumia muda wa ugomvi kufanya yao vizuri. Abeli aligundua kwamba niko naye, lakini akili iko mbali. Na nilikuwa naangalia sana simu. Akasema, baby, mbona kama uko hapa na mimi? Hapa kama upo kimwili tu, lakini kiroho haupo na mimi. Nikamwambia hapana Abeli, nipo. Si hivyo unaniona? Akasema unaangalia simu mara kwa mara kama kuna mtu unamsubiria sana akupigie. Ni nani huyo? Nikasema ni wifi yangu. Alisema atanipigia na kuna jambo la umuhimu, sitaki kabisa kuikosa simu yake, ndio maana naangalia sana simu. Abel akaniambia, sasa umpigie basi kuliko tu ameteka attention yako yote mpenzi. Nikamwambia sina vocha. Akasema sawa, ngoja nikakuwekea vocha pale juu. Nakuja sawa. Nikamwambia poa. Nilimtazama Abeli, nilimwonea sana huruma. Anahangaika na mimi wakati mimi sina hata hisia naye.
Niko naye lakini namuwaza mtu mwingine. Nilishika simu nikatuma SMS kwa Othniel nikauliza uko wapi? Akaniambia darasani. Nikamwambia naomba kuongea na wewe. Akasema okay. Unapiga au? Nikamwambia nikifika nyumbani nitakuita. Akasema uko wapi? Nikamwambia nimetoka kidogo. Akauliza umeenda wapi? Nikamwambia nimetoka na Sheila. Akasema oh, okay. Unarudi saa ngapi? Nikamwambia sio muda mrefu. Akasema poa, maana na mimi nahitaji sana kuongea na wewe. Nikamwambia poa. Huyo ndio Othniel nilikuwa na chat naye. Baadaye Abeli akawa amerudi na vocha akanipatia, nikaweka kwa simu nikazugazuga na kumpigia wifi. Simu akapokea, nikaanza maongezi ya kifamilia kwanza kisha nikakata. Abeli akasema umeridhika? Nikamwambia ndio, lakini tumbo linaniuma sijisikii poa. Sijui ni juisi au ni nini. Ningeomba tuende kwanza nyumbani maana muda hata hivyo umeenda sana. Abeli akasema pole, tutapita duka la dawa nikununulie dawa upate kwa kwanza pole sana mpenzi wangu, ili upate kupunguza maumivu. Nikamwambia asante. Tulitoka tukapita duka la dawa, akaninunulia Fragile kisha tukaenda zetu nyumbani. Nilishuka, akanikumbatia kisha kaniaga, akasema yeye hawezi kuingia ndani. Na mimi nikakubali, maana ndani sikumtaka kabisa aingie. Niliingia ndani kwangu nikashika simu, nikamwambia baby ajiandae aje. Hapo nasikia gari ya Abeli inaishiria, yani inaondoka. Kabla hata sijaandika kitu mlango ulifunguliwa. Aliingia Othniel amekasirika. Nikasema vipi, mbona hivyo? Hapo kajishika kiunoni. Ananiangalia. Nikamwambia vipi? Hujaogopa kuona? Akasema imefika point siogopi kitu mimi tena, maana uoga wangu wote wa kujificha ficha kwangu. Nawapa watu muda mzuri sana wa kujiachia na wewe. Nikamwambia baby sikia basi. Akasema no, nimeona vya kutosha. Sikia, sina haja ya maelezo. Akanisogelea akaniambia Lisa, nataka kujua ukweli wako. Wewe na Abeli mna mahusiano gani? Nikamwambia Othniel, ndio maana nimekuita ili tuongee hilo. Na naomba twende chumbani basi tukaongee. Akasema siendi popote. Nataka kujua hili sasa. Sasa hivi. Nikamwambia Othniel, mimi na Teacher Abeli hatukuwa na mahusiano kabisa mwanzo. Lakini baada ya kukuona wewe, alianza kujenga hoja na kuibua maneno. Sasa ili kulinda penzi la mimi na wewe, ikabidi sasa nikubali tu kutoka naye. Nilipomwambia hivyo Othniel alicheka kwanza, kisha akasema aisee, kulinda penzi letu kwa kukubali kutoka na mwanaume mwingine? Mimi sijawahi kuiona hiyo, so mimi nilinde penzi kwa kuwa na wanawake wengine, si ndio? Nikamwambia hapana Othniel, sio hivyo. Kabla sijaendelea kuongea Othniel akaniambia sikia, sikia Lisa. Nakupenda sana na niko tayari kwa lolote lile, lakini sipo tayari kufanywa kuwa mjinga. Sawa? Nasoma. Huwezi kuonesha wazi wazi uko na mimi. Lakini nilifikiria tunaheshimiana japo kuna utofauti kati yetu. Lakini umeletwa na mwanaume anakushika, anakukumbatia, anakubusu, anakuita baby, alafu unasema unalinda penzi letu. No Lisa, no. Siwezi kukubali hilo. Nikamwambia wewe sikia Othniel, wewe na visichana vyako je? Akasema no, sina msichana mimi. Sina mwanamke mwingine zaidi yako. Naweza sema yes, nilikuwa nao lakini zamani na sio hapa shuleni. Hapa sijawahi. Natambua mimi kutembea na kisichana chochote ni kujifedhesha mimi mwenyewe. Maana nipo na wewe, siwezi kuonesha utupu wangu akauonaona tu kwa kila mwanafunzi. Japo hawajui kitu kwamba mimi tuna mahusiano, lakini nakupenda. Siwezi kukufedhesha hivyo. Lakini wewe unipende kabisa. Unataka kuniseti na kunipanga sababu unaona mimi siongei au sina sauti kwako au sina maamuzi, si ndio? Kwa hili hapana. Siko tayari, baki na huyo Abeli wako. Acha mimi niende zangu. Othniel alianza kuondoka, nikamfuata, nikamshika, nikamkumbatia kwa nyuma. Nikamwambia no, usifanye hivyo baby, nakupenda wewe. Unajua jinsi gani nakupenda. Naomba usiwe na hasira, tuongee. Na mimi sikudharau. Labda niliwaza tofauti, lakini ni uoga wa kukupoteza na uoga wa kupoteza kazi yangu.
Uoga wa nini? Hivi Lisa, unafikiri hata niitwe na rais nitasema kweli? Unafikiri sijui kama una take risk kwa kiwango gani kuwa na mimi? Najua kila kitu. Lakini kumkubali mwanaume mwingine sio solution. Naomba niache. Aliongea hivyo Othniel akawa anatoka. Mikono yangu miwili ipo kwake. Nikamng'ang'ania, nikamwambia Othniel, please. Naomba nifanye nini? Yaani nifanye kitu gani mimi ili uridhike? Usiniache mpenzi. Othniel akanitoa mwilini mwake akasema hujui. Hujui kumbe. Akatikisa kichwa akasema niache sawa. Niache ili niridhike, achana na mimi. Usitaki nifanye kitu ambacho sijapanga kukifanya sawa. Othniel akaondoka zake. Niliwaza sana. Sikuwa na raha. Sikuwa na raha kabisa kabisa. Nilimpigia simu lakini hakupokea. Nilituma message mwisho akazima kabisa. Nikaona huyu asinitanie. Nikatoka moja kwa moja hadi bwenini kwao. Nikaingia ndani. Waliokuwepo walikuwa wananishangaa shangaa lakini sikujali. Na sikumkuta Othniel, nikaenda madarasani. Nikamkuta amekaa zake peke yake anasoma. Wanafunzi wengine wakanisalimia, wakasema shikamoo mwalimu, nikajibu marhaba. Na ndipo Othniel naye akanyanyua kichwa, tukagongana macho kwa macho. Nikamwambia Othniel, njoo nina shida na wewe. Alinyanyuka kinyonge mna akaja mbele, nikasimama. Nikamwambia nifuate. Kweli akanifuata, nikawa naelekea kwangu. Akasimama akasema, madam, unasemaje? Nikamwambia Othniel, nimesema nifuate. Akasema siwezi kwenda kwako saa hizi madam. Nikamwambia Othniel, usinijaribu, nitafanya kila mtu ajue kila kitu sasa hivi. Naomba nifuate kwangu. Nikaanza kuondoka. Othniel alinifuata hadi nyumbani. Tulifika, nikafunga mlango na funguo, na mimi funguo nikashika. Nikaanza kutoa nguo, nikabaki mtupu kabisa. Othniel alikuwa ananiangalia tu. Nilimsogelea nikamwambia nikague. Sijaguswa na mtu na siwezi kumpa mtu mwili wangu zaidi yako bebe, sababu nakupenda sana tena sana. Naomba usiniache na usinikasirikie bebe. Othniel, wewe ni mwanaume kama wanaume wengine na nakupenda. Othniel akajizugazuga pale kujifanya kamaindi, lakini nilimuona kabisa ananitamani. Nilimkumbatia na kuanza kunyonya midomo yake mitamu. Othniel alinishika na siku hiyo alinipa mapenzi sijapata kuona utamu ule jamani. Nilimganda mtoto wa watu bila hata kujali kabisa kwamba aliacha daftari darasani na nimetoka naye mimi. Sikujali wala kukumbuka. Kweli mapenzi upofu. Nilitiana naye mno mpaka usiku wa manane, nimeganda tu. Nimemganda na alikuwa na mboo tamu asikwambie mtu. Hadi akawa nawehuka. Sikujua ule utamu wa kuzidi ulimaanisha nini maskini. Niliufurahia mno na Oth alikuwa anaomba kwamba anamwagia ndani, na mimi bila shida nikamwagia tu ndani bwana we. Aliondoka saa 10 za usiku kwangu na kurudi bwenini akiwa ameniacha mwepesi, maana anajua kunikuna huyu kijana. Kulikucha, japo nilikuwa na uchovu na usingizi kutokana na kuchelewa kulala, lakini nilijikokota na kujiandaa kwenda job. Nilishika simu yangu, ilikuwa na message. Nikaifungua, ilitoka kwa Othniel, imeandikwa habari za asubuhi my baby. Siku ya leo ilikuwa ni tofauti sana, nimefurahi na kuzidi kujua kiasi gani nakupenda. Lakini mapenzi yangu kwako sio sababu ya kuweza kuvumilia mambo ya ajabu ajabu. Naomba sana, chagua moja, mimi au huyo mwingine, kisha nipe jibu nijue kama ni mimi maisha yetu yataendelea kuwa kama kawaida na yatakuwa bora zaidi. Na sitotaka kabisa uwe na ukaribu wa aina yoyote na huyo jamaa yako mwingine. Lakini kama ni yule unamchagua, unaweza kuwa naye tu. Kuwa huru popote pale, mimi nitaelewa na kukaa mbali na wewe bila kukusumbua, na sitopenda wewe uje ufanye kama ulichokifanya jana darasani, maana sitokumtifu tena. Love you Lisa, nakutakia kazi njema. Mwenzenu nilichoka. Nikaona hapa acha tu niamue kweli. Nilitoka nikaenda ofisini, nikaandika bonge la message kwa Teacher Abel kumwambia kwamba mimi sina hisia naye za mapenzi, nampenda kama rafiki na pia mimi naomba tuishie hapo hapo. Abel alikuja ofisini akaniita, tukatoka nje, alilalamika sana lakini sikumjali. Akasema najua kuna kitu na nitajua tu iko kitu, maana sio bure wewe. Jana tumeachana vizuri, ghafla tu hivi, nitajua tu, subiri.
Nikasema nina mtu nampenda tayari, naomba sana niache. Abeli akasema poa, haina shida, nenda zako. Nikamwambia poa. Alimaindi sana Abeli. Miaka huyo mambo yangu ananinyokea, hata sijali. Hata sijali hata kidogo. Naangalia furaha ya moyo wangu. Jioni nilimtumia message bibi wangu ya kwamba nimemchagua yeye. Alifurahi sana Othnieli. Alikuja usiku tukapeana vitombo mpaka raha kama kawaida. Mwezi ulipita. Kulikuwa kuna mitihani ya kina Othnieli, ilikuwa ni kulikuwa kuna mitihani ya kina Othnieli kuweza kumaliza kidato cha 5 ili waingie kidato cha 6. Mimi sikuziona maana mwezi uliisha, lakini sikuweza kuingia kabisa period, sikuweza kabisa kuiona breed yangu. Niliogopa. Nikaona ninunue kipimo. Siku nanunua ndio siku wamemaliza mitihani. Nilipima ngoma imo, niliogopa sana. Nikawaza kuitoa, lakini sitomwambia kwanza muhusika. Othnieli alikuja kwangu kama kawaida. Ilikuwa ni kificho sana na vile watoto wa kiume hawafuatiliwi sana. Tulianza yetu kama kawaida, maana yeye alikuwa anafunga shule lakini kwa vidato vya chini hawafungi. Hivyo tunaenda kuachana, maana naenda likizo. Basi alinitia vizuri sana siku hiyo tukiwa tumepumzika, mlango wangu si uligongwa kwa nguvu. Nani tena huyo? Nikakausha, mara nikasikia miguu ikija dirishani, nikasikia Lisa, fungua mlango, najua kinachoendelea humo ndani. Fungua kama hutaki skendo. Alikuwa ni Teacher Abeli. Nikamuuliza Othnieli, sasa tunafanyaje? Kwa kunong'ona kabisa, Othnieli akasema, amefuata nini huyo? Usifungue, achana naye. Nikamwambia umesikia kabisa alivyosema. Sasa nisipofungua unafikiri itakuwaje? Othnieli akaniambia nakutisha tu huyo. Hana shida hiyo. Achana naye nakwambia. Nikamwambia mimi naogopa ujue. Othnieli akaniambia achana naye bwana. Abeli aliendelea kugonga mlango huku akinitishia. Anasema fungua, nakwambia fungua mlango. Nitajaza nzi hapa ujue. Nikamwambia Othnieli naenda kufungua, ila fanya juu chini utoke mlango mwingine ule. Akasema sasa nitajuaje kama yuko peke yake? Na wasiwasi wako ni nini kwani? Mimi niko tayari kupigana naye, nishachoka yuko kufuatafuata ovyo. Spendi na staki, napambana naye leo hii. Sijifichi wala nini, na stoki. Nikamwambia baby, wewe ni mwanafunzi kumbuka. Najua unanipenda sana na uko tayari kwa lolote. Lakini baby angalia basi uhalisia. Nitakamatwa mwenzako. Nikamkumbatia nikamwambia naomba nilinde kama unavyosemaga kwamba utanilinda. Nakuomba sana fanya kwa ajili yangu mimi pamoja na mwanao. Hey, Othniel alishtuka. Kabla hajauliza mimi nilivaa gauni langu la kulalia na kitenge nikawa natoka. Nikaenda kufungua mlango wa mbele, sasa sikumuona Beli. Nikaita wewe Beli. Akaja. Anasema kwa nguvu kweli kweli. Nikamwambia una shida gani? Akasema mimi na shida. Sina shida ya mimi, shida ya nini sasa? Wewe ndio una shida sana. Kumbe ndo zako eh. Hutaki watu wazima, unataka watoto. Wewe sijui wewe ndio wa kwanza katika hii historia ya shule hii. Unataka kuingia nini? Nikamwambia hebu sikiliza kwanza. Nikamsukumia huko. Nikamwambia una shida gani wewe? Nipishe niingie ndani nijionee kwa macho yangu. Nikamwambia macho yako ujionee nini? Ndani kwangu. Nimekuja muda mrefu sana hapa, nimeona sijui dogo kaingia kupitia sijui mlango wa nyuma, kaingia, nimesikia unatiwa kwa masikio yangu. Nikamwambia sikiliza wewe Teacher Bell, sikiliza Bell. Wewe ni mjinga. Hii ni nyumba yangu. Na hata kama natiwa wewe shida yako nini? Mimi nawe hatuna mahusiano yoyote yale. Unanifuatilia ili weje? Ha, nyie si ndo mnachongaga sana kuhusu walimu wa kiume, sijui tunatembea na wanafunzi, wewe imekuwaje sasa unatembea na wanafunzi? Nikamwambia sikiliza Bell. Yaani kwanza sikuelewi unachokiongelea ni nini. Na huna cha kunifanya mimi, sawa eh? Alafu nina usingizi, naomba uniache naenda kulala. Sasa nikawa nataka kufunga mlango. Akaweka mguu, akanisukuma nikaangukia huko, akapita moja kwa moja. Akawa anaelekea chumbani. Nilimkimbilia nikamwambia Beli, huo ni ukorofi. Hii nyumba yangu. Kwa nini unataka kuniharibia haki yangu? Akasema nyumba ya shule hii. Wewe lazima nione kwa macho.
Nichukue video na picha za kutosha, hapo ndipo tukubaliane sasa. Mimi na wewe. Si unajifanya mjanja sana, utaona tu. Nilimshika. Nikasema nyuma ya shule, lakini mimi ndo nimekabidhiwa. Shida yako nini? Akanipushi, akaingia chumbani kwangu. Alilala yani alihaha huku na huko. Mimi nikabaki tu nje ya mlango wa chumba changu natetemeka, nimekwisha mimi. Huyu ana hasira za kuachwa hapa, nimeshaharibiwa kila kitu. Mara nikasikia, oh, amekimbia eh? Lakini najua atakuwa tu amekamatwa. Nimejipanga sana. Nimejipanga sana mimi, mshenzi hawezi kunishinda. Na ninajua kabisa nini niliona. Nikaingia. Kweli Othniel hakuwepo kabisa. Nikashusha pumzi. Abeli akatoka akaenda mlango wa nyuma akakuta umefungwa. Akasema funguo iko wapi? Nikamwambia Abeli, mbona unanichosha? Hebu toka kwangu. Oh, sitoki. Akaingia chumba kingine, hakuna jikoni. Akaingia wapi? Hakuna kitu. Akabinua mpaka sofa. Nikaona huyu anajitoa ufahamu huyu. Nikaenda nikamfuata kisu, nikasema haya, toka kwangu. Toka kwangu sasa hivi kabla sijakutoa utumbo. Abeli alinitazama akasema unajifanya mjanja wakati nimeshajua siri yako, unatiwa na mwanafunzi. Nikamwambia una uhakika na unachokisema? Nipe kithibitisho chako mshenzi wewe. Leo ndo nimejua sababu kwa nini nilikuwa na sita sita sana kuona wewe. Wewe ni mjinga sana Abeli, na umekosa akili kabisa. Unanifuatilia, unanichunga wakati nilikukataa. Unakuwa kama kichaa, unajitoa ufahamu. Sikia, nimekwambia hivi, achana na maisha yangu na utaniona hivi hivi kama hutakuja kunigusa mshenzi wewe. Oh, mimi sina haja tena na wewe. Wewe ni bidhaa bei rahisi tu sana. Ndio maana wanafunzi wanakutiatia tu, unalialia kabisa. Nikamwambia oh, ujiulize sasa eh? Kama kweli huyu amenitia ni mwanafunzi, kwa nini sikutaki wewe? Eh? Unayejiona wa maana nalizwa na yeye. Upo? Peleka baba yako huko, toka kwangu. Abeli akacheka akasema leo si unajifanya wewe mjanja, utanaswa tu, malaya mkubwa wewe. Eh? Umetuharibia wanafunzi. Nilichukia, nikawa namfuata sasa. Akawa anasogea nyuma mpaka mlangoni, akatoka akasema hawezi kunizidi akili mimi, huyo dogo subiri tu. Mimi nikafunga mlango, nikawa ananipigia tu kelele. Nikasikia anapiga simu anasema hajatoka huko. Hajaruka ukuta. Hamjamuona kabisa. Rukeni ukuta basi. Mimi nikazunguka dirishani, linaonesha kule upande wa kwenye fence. Naona vijana wawili sijui wameruka ukuta, sijui wakazugazuga pale uwanjani. Hata hawajaingia choo cha nje wala hata jikoni, wakapiga piga simu hayupo. Nilishangaa kwa nini wamerahisisha hivyo. Wakaruka tena ukuta wakaondoka. Nilichukia sana. Mara simu yangu ikaita, alikuwa ni Othniel, akasema usiwe na wasiwasi, niko salama bwenini. Nikashusha pumzi. Nikamwambia umetokaje tokaje? Umetokaje tokaje kwangu? Akasema niliruka ukuta ndio nikatoka. Nikamwambia hawajakuona vijana wake? Akasema vijana gani? Boss, sijaona vijana wote. Nilistaajabu. Mara nikasikia Othniel yuko wapi? Alikuwa na Abeli tena bwenini. Othniel akakaa kimya. Abeli alikuwa anafoka sana. Anasema yuko wapi? Amkeni, amkeni, amkeni. Mimi nasikia tu simu iko hewani, nasikia zile kelele. Othniel akasema niko hapa. Abeli akasema ehe, nimekutafuta sana humu bwenini, ukuwepo, ulikuwa wapi? Othniel kwa sauti ya kawaida kabisa akasema nilikuwa darasani teacher. Nilikuwa darasani teacher. Oh, darasani kufanya nini? Na umemaliza mtihani leo kwa ajili ya kuweza kuondoka kesho. Wewe ndio darasani kufanya nini wewe? Ah, teacher, kwani vipi? Mbona sikuelewi? Kwani sio ruksa kwenda madarasani mkimaliza mtihani? Dogo, dogo, njoo wewe. Wewe unafanya mjanja. Ah, usinikunje sasa. Teacher vipi? Kwani una mateso gani na mimi? Au mimi nimekufanyia kosa gani? Unataka kujua, si ndio? Unataka kujua? Nifuate basi. Ah, mimi sije popote na wewe unaonesha umekuja kishari. Sema basi wote wasikie humu ambacho mimi nimekifanya mpaka unanikunja hivyo teacher. Dogo, dogo.
Dogo, mimi nimesoma karate dogo. Nitakurusha sasa hivi mitama, usinitanie dogo hata kidogo. Nimekwambia njoo huku. Teacher, mimi nimeshakujibu. Niambie nilichokifanya, vinginevyo mimi hapa sitoki. Na kama unaona mimi ninakosa, basi wewe sema au nipeleke kwa mkuu wa shule. Lakini mimi hapa sitoki, nimesema. Mimi ni mwanafunzi. Na mwananchi anajua kabisa haki zangu. Huwezi kunifanyia mimi tofauti nikakuelewa. Mimi siendi popote. Kama unataka kunirusha kama unavyosema, wewe nirushe tu. Kipindi cha simu iko hewani, sijui alikuwa ameweka mfukoni Othniel, nikawa nawasikiliza. Nikasikia, unataka mkono wangu? Kwa hiyo unataka tupige, si ndio? Teacher, unipige hadi uniambie mimi nimefanya nini? Unanitania eh? Mara nikasikia, teacher so poa, teacher so poa. Walikuwa ni wanafunzi wanamsomea. Abel akasema, keleleni. Mnajua amefanya nini huyu? Mnajua amefanya nini? Mmoja akasema, mwambie basi alichokifanya teacher. Lakini Sofia kutaka kumpiga bila sababu. Mwingine akasema, huko bwenini kwetu teacher. Si tupo wengi hapa teacher. Unamuonea jamaa afu ana shida na mtu. Abel akasema, sawa, tutaona. Utaondoka hapa. Wanafunzi wakaendelea kusema, teacher. Inaonyesha teacher Abeli alitoka pale. Nikasikia Othniel anaulizwa, wewe umefanya nini kwani jamaa? Umemchukulia demu wake nini? Othniel akasema hana zingua tu huyo. Mmoja akasema, huyu sasa anatokaga na teacher yule mwenye shape yule matata na sura nzuri yule wa ulevu yule teacher Lisa yule. Othniel akasema hamna kitu kama hiko bana. Mwingine akasema ila mwanamke madam kale kazuri kinoma kale. Unajua nini? Mimi nakapigaga sana nyeto kale. Othniel akasema oya, kwa sauti kali kabisa, hebu acheni hizo bana. Hebu sema kwanza, nataka nilale mimi. Mimi nikawa nacheka tu baada ya kusikia yale mazungumzo. Othniel alichukua simu akaniambia, vipi babe, umesikia? Nikamwambia ndio, nimesikia yote. Akasema huyu jamaa atanifukuzisha shule kwa kipigo nitakachompa. Mimi nikamwambia Othniel, hebu achana naye, hana jipya huyo. Basi tukaagana, kesho akaondoka zake kurudi Dar. Na huko ndipo tulipokuwa huru zaidi kuchati na kuongea muda mwingi sana. Cha ajabu, Othniel hakuuliza maana ya mimi kusema kwamba nilinde mimi na mwanae. Kiukweli nilimpenda sana Othniel. Japo sijui hatima yetu na mimba nimebeba. Nilijaribu kunywa kila ninachoambiwa kwamba itatoka, lakini wapi, ngoma ilidinda tu. Nikaona basi nizae zangu tu nisije kufa bure. Likizo iliisha. Likizo iliisha yao. Siku anarudi tulipanga tukutane mjini. Hivyo mimi nilitangulia siku moja kabla. Nikajifanya naumwa, nikaenda kutibiwa huko. Hapo Abeli na mimi hata salamu hatuna. Nikachukua room, baby akaja kesho yake kama kawaida. Tulipeana raha nyie sana tu usiku mzima. Kisha kesho yake mimi niliwahi kazini, yeye alikuja jioni. Tulikubaliana kabisa tusiwe tuna mawasiliano yoyote yale shuleni zaidi ya simu, maana nilihisi bado tunawindwa sana. Siku moja Sheila alikuja kwangu akasema, shoga, kuna kitu kimenileta. Nikamwambia nini? Akasema maneno nimeyasikia sijaamini. Nikamwambia yapi tena hayo? Akasema nasikia unatembea na mwanafunzi Othniel yule form 6 sasa hivi. Nilisikia. Nikasema we, nani kakwambia? Akasema nasikia anakujaga kwako usiku wa manane na kuondoka alfajiri. Nikamwambia Sheila, sio kweli bana. Mbona Abeli anasema ndio? Maana we na yeye eti mliachana, eti mlikuwa wapenzi. Nikamwambia sio kweli. Nikamsimulia jinsi ilivyokuwa. Sheila akasema basi Abeli anatokwa cheche hatari. Na kingine shoga, una mimba wewe. Nikacheka, nikamwambia kwa nini? Akasema huna nuru, vidomo vinakukauka na unachagua chakula. Nikacheka tu. Akasema baba kijacho ni nani? Nikamwambia utamjua tu bwana, mtoto akizaliwa. Basi akacheka akasema haya bwana. Tulipiga piga story pale na Sheila kisha akaondoka. Mimi na baby tukitaka kutiana tunaenda mjini huko. Siku moja niliitwa na mkuu wa shule nikaenda. Nilipofika nikamkuta Jerick Nikashtuka sana. Mkuu akasema kaa hapo, nikakaa. Akasema nimekuita hapa kutokana na mambo yaliyopo. Naomba nitakuuliza maswali na unijibu kweli. Nikamwambia sawa. Akasema una mahusiano gani na mwanafunzi wa kidato cha sita anayeitwa Othniel? Ndugu yangu, macho alinitoka pima. Nilitumbua macho. Nilimtazama Jerick. Mkuu akasema, baba, asante. Niachie mimi hili swala. Jerick akasema nikiwa kama mzazi nahuzunishwa sana na watu walioajiriwa na serikali yangu. Serikali imewaamini na kuamua kuwapa ajira, maana wengine unakuta hawana maisha kabisa, wanategemea ajira hizi. Unakuta hawana mbele wala nyuma, lakini wanafanya mambo ya ajabu sana. Nikiwa kama mzazi naumia sana, tunawaamini sana walimu, tunaleta watoto wetu alafu walimu wanaenda kuharibu watoto wetu. Nimeumia sana mimi, sijapenda kabisa kabisa. Naomba sheria ichukue mkondo wake. Ndio maana nimekuja hapa kwanza, maana nilikuwa naweza kwenda polisi na kwenye vyombo vya habari, lakini mkishindwa kulifanyia kazi hili, itabidi niijuze jamii juu ya mambo haya yanayoendelea katika shule na mnafichiana siri. I say, maneno ya Jerick moyo wangu uliniuma sana. Machozi yalinitoka. Nikasema, Jerick, kwa nini unanitendea hivi mimi? Kwa nini? Kwa nini unataka sana mimi niangamie? Nini nilichokifanya kwako hadi unanilipia kwa mabaya haya? Kosa langu ni nini Jerick? Kosa langu ni mimi kukupenda wewe? Au kosa langu ni nini? Mbona unaniumiza hivi lakini? Jerick akasema mimi nakuumiza, wewe unajiumiza. Unawezaje kuwa na mahusiano na mwanafunzi? Muda huo mimi nililia tu msikilizaji. Mkuu alikuwa ni mtu mzima sana. Baba mmoja hivi mwenye busara sana. Lakini alikuwa amekasirika sana, akasema umelileta mahali sahihi kabisa, wewe unaweza kwenda, maamuzi utayasikia tu, hata usijali. Jerick akasema sawa, nategemea maamuzi ya kina ili uwe fundisho kwa wengine. Jerick akatoka nje, nikabaki na mkuu. Mkuu akaniambia, Lisa, nini unafanya? Ona mpaka imefikia hivi, kwa nini? Nikamwambia mkuu, sio kweli. Mimi sijafanya hivyo. Mkuu akapiga meza kwa hasira, kisha akanyanyuka akasema, unadiliki kunidanganya mimi? Akashika kiuno amekasirika sana, akasema hiki ni nini? Alichukua bahasha fulani hivi akanirushia. Ilikuwa ni picha zangu na Othniel ufukweni, ni Dar es Salaam. Tunacheka kweli kweli, zingine tumekumbatiana, yani tuko kwenye dimbwi la mapenzi. Akasema, una cha kusema mpuuzi sasa wewe binti eh? Mimi nilidhani unaweza kuwa mkweli kwangu, lakini kumbe mwongo kabisa. Sasa inabidi niandike barua TSD kueleza hili, nao watakuja kufanya uchunguzi na hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yako. Nilitetemeka, maana hapo ni polisi na kufukuzwa kazi tena kwa fedhea, na pia ni kwenda jela. Nilipiga magoti nikatembea nayo hadi kwa miguu kwa mkuu. Nilimshika miguu, nililia, nikasema naomba nisamehe. Nilidanganya sababu ya uoga. Ni kweli kuhusu mimi na mwanafunzi huyu, lakini naomba unisamehe. Ni shetani tu aliyesababisha nifanye hayo yote. Naomba unisaidie, naomba unitetee mimi, nitakuwa ni mgeni wa nani? Na hapa nina ujauzito, nitakufa, nitafia jela. Mimi ni yatima. Hapa nina mtoto ananitegemea, na baba wa mtoto ndio huyo katili, naye hajui hata kama nina mtoto naye. Mimi alinikataa na kuwa mwanamke mwingine, sina mbele wala nyuma. Naomba sana nisamee mimi babangu, na kuomba nisamee mimi baba, nakuomba sana. Niliposema hivyo, yule mkuu akasema ulipaswa kuwaza yote hayo kabla hujafanya hayo. Uliwezaje kufanya hayo na mwanafunzi? Ulianzaje kujidhalilisha kiasi hiko wakati ulikuwa ni mtulivu sana wewe Lisa? Nini kilikupata? Nikamwambia baba, ni upweke tu wa stress. Yule kijana pekee alinielewa mimi. Nikajikuta nimejiingiza kwenye mapenzi naye. Na kuomba nisamehe. Yule mkuu akasema hii issue nilianza kuisikia kwa Abeli, nikaipuuza, niliona haiwezekani, lakini kumbe ni kweli. Lisa, nimeshangaa sana na nimesikitika sana kwa kweli. Sidhani kama unastahili msamaha, na hiyo mimba ni ya nani?
Nilinama, nikalia. Bado nikasema ni ya yule mwanafunzi. Mkuu kwanza akakaa kwenye kiti. Akasema mnyanyuka kwanza. Niache nitafakari, nenda kwanza nje. Nikasema wewe ni babangu. Najua kabisa nimekosea. Naomba unisaidie. Nakuomba unisamehe. Na sitorudia, namwacha kabisa yule mwanafunzi, niko tayari kwa lolote. Hata kuhama niko tayari, lakini sitokuwa naye tena. Akasema nenda nje. Nenda nyumbani, nitakuita sawa? Nipe muda kwanza, nahitaji kufikiria hili. Nilinyanyuka pale chini nikafuta machozi, lakini machozi hayakauki, yanatoka tu. Nikatoka nje. Sasa moja kwa moja njia upenuni mwa majengo mpaka kwangu. Nilifika kwangu nililia kama kuna msiba, tena msiba wa mtu wa jirani. Nililia sana, niliwaza itakuwaje. Da. Hii mimba hii, nililia, nilichanganyikiwa. Mara simu yangu ikaita, kuangalia alikuwa ni Othniel. Sikupokea. Nyege zote zimenikata. Simu ikaita tena, sikuipokea. Mimi nalia tu. Sijui nini cha kufanya, naona aibu. Naona aibu kumwambia kila mtu, yani najiona kama niko kisiwani kabisa peke yangu, sina mtu. Mara mlango ukagongwa. Nilinyamaza, nikafungua, nikafuta machozi, nikaenda kufungua. Alikuwa ni Othniel. Nikaangua kilio tena, akaingia, akafunga mlango, akasema kuna nini? Kuna nini? Nimekaa moyo wangu unaniuma sana kama mtu anauchinja kabisa, alafu na kuwaza wewe tu, kumbe kweli una shida. Othniel akanikumbatia, mimi nalia tu. Akaniambia kuna nini? Nani kafa? Kuna nini, hebu niambie. Nikamwambia kila kitu kimeisha, kila kitu kimeharibika Othniel. Mimi na wewe inatakiwa tuachane. Hakuna siri tena. Othniel akaniambia nini, mbona sikuelewi? Nikajikaza, nikamweleza kila kitu, akasema no, tulia. Hakuna kilichoharibika. Mimi sio mtoto, na miaka 21 mpaka sasa, sio mtoto kabisa. Nina maamuzi binafsi na sijalazimishwa na sijabakwa. Sawa? Kwa kwangu mwanafunzi sio kigezo cha kukukosea wewe. Una miaka 23. Miaka miwili sio kigezo cha kumfunga mtu. Nikamwambia Othniel. Othniel akaniambia no, nilikwambia nitakulinda, niamini, nitakulinda. Akatoka. Nikamwambia sasa unaenda wapi? Hakujibu kitu chochote Othniel. Alienda moja kwa moja kwa mkuu wa shule kumbe. Mkuu akamkaribisha akaingia. Mkuu alipomuona akasema umefuata nini hapa kijana? Othniel akamwambia samahani mkuu, nimekuja kutokana na yanayoendelea. Kitu gani? Mkuu, mimi na miaka 21. Kwa kiserikali mimi ni mtu mzima. Na kwa kikawaida mimi ni mtu mzima kabisa. Yule madam mimi hakunitongoza, ila mimi nilimpenda na kumsumbua sana. Alikuwa anakataa, lakini kuna siku nilimfuata kwake, nilimkuta mwalimu Abeli. Nilikuwa nimeenda kumfuata tena madam. Mpango wangu ulikuwa ni kumsumbua mpaka anikubalie. Madam aliendelea kunikatalia mpaka nikamtishia ninaacha shule na kujua. Kama huamini piga simu kwa wazazi wangu waulize, watakwambia. Nilishawapa taarifa ya kuacha shule na kujua sababu nimempenda, sababu nimpendaye. Ndipo madam ikabidi akubali. Baada ya mimi na yeye kuweza kupanda basi hilo moja bila kujua, nilimfuata hadi kwao nikamsumbua. Ndipo madam ikabidi akubali, lakini sio kwa matakwa yake. Hivyo kijana, unajisikia unachokiongea? Na kwa sababu wewe umri unasema ni mkubwa, ina maana ulikuwa unafanya ukijua kabisa kwamba unafanya makosa, si ndio? Mkuu, moyo mkuu, mimi nimempenda sana yule madam. Mimi ndo kushtakiwa, mimi ndo kubeba adhabu yake, sio yeye. Naombeni sana. Inakuwaje na mimba yako? Na mlikuwa mnaendelea mpaka sasa, si ndio? Mimba? Unaifanya hujui? Kuhusu mimba kweli nilikuwa sijui, maana alikuwa ananikatalia kabisa nisimfuate fate. Baada ya kunikubali Dar es Salaam. Kwa sikujua kabisa kama ana mimba. Othniel, sheria haiko hivyo. Wewe hata kama una umri gani, wewe bado ni mwanafunzi. Uko chini ya wazazi na serikali. Hivyo adhabu ya mwalimu iko pale pale.
Mkuu, basi naacha shule, naacha. Ni mwana kijiji kabisa. Naomba msifanye kitu madam, sio kosa lake. Ni mimi. Niadhibuni mimi. Na niambieni nifanye nini mkuu. Nitaacha shule yenu kabisa ili awe salama mkuu. Nakuomba mkuu. Othniel, kama wewe ndiye sababu ya haya yote, basi jua umemuingiza mkenge kabisa madam. Na hii sio issue ndogo kabisa, ni kubwa. Na unavyozidi kusema hayo ndo unavyozidi kumpalia mkaa. Maana inaonesha amekuchanganya hata uwezi kusoma. No, mimi ndio kulaumiwa mkuu. Sio madam, sio kabisa. Nifanyaje basi nimtoe katika hili? Basi nife, abaki salama. No, usiwaze hayo. Naomba utulize akili. Mimi ni mzazi na pia najua nini maana ya mapenzi. Madam Lisa ni binti mdogo, hivyo nafikiria sana pia hilo. Naomba uende, nitatafakari. Kesho nitawajuza nini kitaendelea. Sawa. Othnieli alitoka pale akanipigia simu akaniambia ilivyo. Nikasikiliza nikasema sawa. Sikulala siku hiyo. Sikulala, nilikesha. Nilikuwa macho. Kulivyokucha nikaoga, mkuu akanipigia simu kwamba saa 4 niende ofisini kwake. Nikasema sawa. Siku hiyo hata sikula hapo, kimimba miezi miwili na kidogo hivi. Nilitoka nyumbani mida ya saa 4 kasoro. Nikawa naelekea ofisini kwa mkuu. Nilikutana na Abeli. Akaniangalia kwa dharau akacheka. Mimi sikujali, nikapita zangu. Mbele yake nikakutana na Sheila, naye hata hakunisalimia. Hakunisalimia. Akapiganisha tu viganja vyake na kusema makubwa madogo yana nafuu, ila nyege mbaya sana. Lo. Aliongea hivyo Sheila, ise niliumia, machozi alinitoka. Nilidhani rafiki yangu, kumbe hakuna kitu. Basi bana, nilienda moja kwa moja ofisini kwa mkuu. Nikamkuta mkuu na mratibu elimu kata ambaye alikuwa ni baba mmoja hivi mtu mzima. Pia ni mkali sana, alinitazama kwa ukali. Nikishajua kwamba hapa nimekwisha. Nilishajua hapa nimekwisha mie. Nilisali kimoyo moyo, maana nilijua kabisa kwamba nimeshindwa. Kama ni kesi, sasa nafanyaje mimi? Kazi yangu na jela vinanihusu. Nikasalimia kisha nikakaa pale. Mkuu akasema, tumekuita ili tukwambie mambo yafuatayo. Kwanza, jambo lako ni gumu sana na jambo lako limefika mbali sana. Nimemsimulia mratibu hapa, naye ana ya kwake ya kuweza kuongea. Nilikaa kimya nikisikiliza huku nikicheza cheza vidole, maana nilikuwa na hofu sana. Mratibu akasema, nimeshangazwa sana na unachokifanya Lisa. Sana nimeshangazwa nacho. Sikuwahi kutegemea kabisa kama mwalimu mchapakazi, mpole na mtulivu unaweza kuanguka kwenye skendo mbaya kama hii. Hivi ulikuwa unawaza nini? Aliniambia hivyo, lakini muda huo mimi niko kimya. Akaendelea kusema, lakini kwa namna ninavyokuona umeshaumia, una mawazo ya kutosha, na hii ni dunia, na wewe binadamu kama mimi na mkuu wako hapa. Hivyo sisi ni nani tukuhukumu wewe? Nilimtazama usoni yule baba. Yule baba alikuwa ni mnoko sana, lakini kwa maneno haya nilishangaa, nilifarijika. Akalisema, tumelipeleka swala lako kwa afisa elimu sekondari, na hapa tunatoka na kwenda huko kusikiliza maamuzi yatakayotolewa. Kule tumelieleza kwa uzuri kabisa kama alivyoeleza mwanafunzi mwenyewe. Hivyo kesi haikuwa kubwa sana upande wako, japo una kosa la wewe kukaa kimya. Nimelichukulia hili kama la binti yangu, maana nina binti kama wewe. Pia anafundisha huko, Na ni mdogo na ni mzuri pia kama wewe. Najua changamoto mnazokutana nazo, hasa kwa kuwa mnafundisha vijana ambao wameshabale. Mimi nakuambia, sawa, tukute afisa elimu naye ameamka kama mzazi na sio kama mkuu wetu, sawa? Kwanza nilipiga magoti nikasema mimi ni mkosaji sana. Najuta sana kwa makosa yangu niliyofanya. Ninawashukuru kwa moyo wenu wa kuweza kunisaidia, asanteni sana na Mungu awabariki. Mratibu akasema, naomba unyanyuke binti, ni wajibu wetu kukutetea, maana wewe ni mwalimu mzuri sana na haujawahi kuwa na kosa lolote la kinidhamu. Umekuwa mchapakazi sana, hili lisikuharibie maisha yako kabisa, ila naomba liwe fundisho sana kwako, sawa Lisa? Nikasema sawa. Tulitoka pale, maana mkuu alikuwa na gari na mratibu pia alikuwa na gari. Tuliondoka na gari ya mratibu. Walimu walikuwa wananiangalia sana, niliona aibu, lakini sikuwa na cha kufanya. Aliniuma sana Sheila, ambaye nilidhani rafiki yangu, lakini alinidhihaki, iliniuma. Lakini niliyataka. Tulianza safari mpaka ofisi ya afisa elimu. Mratibu aliongea na sekretari, akasema tuingie tu, hakuna mtu. Mimi muda huo natetemeka hatari, maana ndipo napokwenda kujua hatima yangu. Tuliingia tukamsalimia, naye alikuwa ni mwanaume mtu mzima hivi. Akatukaribisha tukae. Kisha akasema, huyu ndiye Lisa? Mratibu akasema ndio, ni yeye. Afisa elimu akasema, sasa Lisa, we mbona mzuri sana, ulikubali vipi kurubuniwa na mwanafunzi wetu jamani? Aliponiuliza hivyo mimi kimya, naangalia tu chini maana ni aibu. Afisa elimu akasema, nimeshaambiwa kila kitu na nimeshajiridhisha na maelezo hayo, haina haja ya kuyarudia sasa, ni kutoa tu maamuzi tu. Lisa, nitakuhamisha kituo cha kazi. Utakoenda itakuwa sio mjini kama ulipokuwa huko. Huko ni wilaya nyingine, sio hapa, japo ni mkoa huu huu. Nimeshaongea na afisa elimu mwenzangu. Wewe utaandika barua kwa katibu tawala kupitia kwangu, kisha mratibu wako itapitia huko na mwisho mkuu wako wa shule. Yote atatuelekeza mkuu. Na andika unahama sababu za kiafya, sawa? Nikasema asante mkuu. Nikasema sawa, nitaandika. Akasema kingine, unatakiwa usiwasiliane tena na yule mwanafunzi na hautaki kabisa kumwambia unaenda wapi. Leo hii utaenda na mkuu wako na mratibu, utafunga mizigo yako na kuanza safari hadi kituo kipya. Haya, barua itafuata baadaye. Utabadilisha namba yako ya simu na utaanza maisha yako mapya. Kwa hiyo, hiyo ndio njia pekee ambayo sisi tumeona tunaweza tukakusaidia. Sasa ikibainika tena kwamba unaendelea na huyo mwanafunzi, sheria itafuata mkondo wake. Nikapiga magoti nikasema siwezi kabisa kuwa naye, na ahidi siwezi. Wakasema sawa, basi andika barua hiyo hapo. Nilipewa karatasi hapo hapo, mkuu alinielekeza cha kufanya, niliandika barua kisha wakapitisha, tukaiacha katika faili langu la wilayani. Nilipita benki nikatoa pesa yote niliyokuwa nayo, nikabadili laini, nikachukua fuso kwa ajili ya kupakia vitu vyangu. Tukaenda shule na mkuu na mratibu. Ile gari ilikuwa na vijana walinisaidia kuweza kufunga funga vitu, huku mimi nikipanga vitu vingine. Nilipewa maboksi mengi sana ya kupangia vitu. Nilienda ofisini nikabeba vilivyo vyangu vya shule, nikavipaki katika box moja. Hakukuwa na mtu ananidai. Muda huo tayari ni usiku kama saa 2 hivi.
Nilimaliza kupaki, mkuu aliongea na dereva mahali pa kuweza kunipeleka na safari ikaanza hapo hapo. Mimi sijui kabisa naenda wapi. Tulitembea masaa 12 sijui, tukafika mida ya saa 3 za asubuhi. Tukafika mjini huko. Sikujua ni wapi, lakini nikaambiwa na dereva kwamba ni Muheza. Nikajua bado safari inaendelea, lakini nilipelekwa shule moja hivi nje kidogo ya mji. Japo watu wanafundisha pale, wanaishi mjini kabisa, ila na pale shuleni kuna nyumba za walimu. Ndio nikapewa moja na mimi. Mkuu pale alinipokea na kusema hii shule ni mpya, ndio inaanza hivyo. Kuna wanafunzi kidato cha kwanza na kidato cha pili. Nikasema sawa. Alinikaribisha vizuri, alikuwa ni mwanamke mkuu. Nyumba ilishafanywa usafi, hivyo nilishushwa vitu vyangu na kupangwa vizuri ndani ya nyumba hiyo. Nyumba ilikuwa ni nzuri zaidi ya hata ile nilikotoka. Imekamilika vizuri, vyoo ndani na rangi pia kubwa. Yani nyumba kuna vyumba vitatu vya kulala. Nikamlipa dereva, lakini nikabaki na salio. Akaondoka zake. Akaondoka zake. Mkuu naye aliondoka. Mimi nikabaki sasa napanga panga vitu vyangu. Nikawa napanga panga pale vitu vyangu. Nikiwa katika upangaji, mlango kagongwa. Nikaenda kufungua. Walikuwa ni walimu wawili wa kiume na wa kike, ambaye wa kike nikimtazama ni mkubwa kidogo kuliko mimi. Walinikaribisha na kujitambulisha. Wa kiume akasema yeye anaitwa Mwalimu Charles, wakati wa kike akasema anaitwa Madam Tuse. Nilifurahi sana kuweza kuwafahamu, nikasema mimi naitwa Madam Lisa. Basi tuliongea sana, wakanisaidia kupanga na kuuliza nilikotoka. Nilikuwa nawadanganya, sikutaka kabisa kugusia kabisa shule yangu, sikutaka kabisa. Tulimaliza kupanga, Madam Tuse akasema twende nikuoneshe sokoni. Nikasema sawa. Tulienda sokoni kutumia njia za mkato mkato kidogo, tuko mjini. Nilinunua vitu nilivyovihitaji kisha tukarudi. Niliomba nipumzike kidogo maana nilikuwa nimechoka na safari. Waliniacha nikapanda kitandani. Nilikuwa nina mawazo. Nilimwaza sana Othniel wangu atakuwa na hali gani huko aliko. Niliwaza maisha yetu yalivyoharibika. Nilikumbuka mapenzi yetu na kuwa yeye ndiye mwanaume pekee aliyenifanya nijione kama mwanamke kamili. Lakini ndio hivyo tena, ishatokea na inabidi nitimize kuweza kulinda kibarua changu kisije kikaota nyasi. Nikawa fired. Baada ya dimbwi la mawazo nikapitwa na usingizi hadi mida ya saa 1 hivi za usiku. Niliamka baada ya kusikia mlango unagongwa. Nilienda kufungua, alikuwa ni Madam Tuse. Alikuwa na kikapu, nikampokea. Nikamkaribisha ndani, akasema najua umelala sana na hujapika, nimekuletea chakula mdogo wangu, uendelee kupumzika hata sikai sana, ukiamka ule. Nikamwambia asante sana, ubarikiwe. Aliondoka, mimi nikaingia zangu bafuni nikaoga, maana maji yalikuwepo ndani. Kisha nikavaa nikakaa mezani na TV. Nilifunua hotpot, ilikuwa ina wali na nyama na samaki wa kukaanga. Nilifurahi, nilikula mno na ukabaki. Nikaika vizuri kwa ajili ya kuweza kunywa chai. Wakati huo mimba yangu ilikuwa inanifanya niwe mvivu sana. Nikiwa napumzika nilitafakari sana kuhusu nyumbani cha kwenda kusema, lakini sikuona shida. Nikampigia wifi kwa namba mpya, ilikuwa ni ngeni kwake. Hivyo akauliza nani, nikamwambia mimi ni mimi. Akasema wifi, niambie kwema, nimekutafuta sana lakini upatikane. Nikamwambia wifi, uko na nani hapo? Akasema niko peke yangu, Ole hajarudi bado. Nikamwambia wifi, nina jambo nataka kushare na wewe, ila nifichie aibu yangu hii wifi yangu, mdogo wangu Ole asijue. Akasema usijali wifi, niambie mpenzi, kuna nini? Ilibidi nianze kumsimulia mwanzo mpaka mwisho. Wifi alinipa pole sana, akaniambia pole pole sana, sikulaumu maana mimi ni mwanamke naelewa kila kitu, na wifi usiwe na wasiwasi, ishi kifua mbele, nashukuru kwa hiyo nafasi uliopata ya kuhamishwa wifi yangu. Mtoto utazaa na tutalea, Una kazi yako wifi, na mimi na ndugu yako tupo, wewe kuwa na amani. Mbona Neema anakuwa na anasoma, kwani kuna shida? Nikasema wifi, najiona kama nina mkosi mimi wa kuzaa watoto bila baba kweli. Akasema Maiwi, usiseme hivyo. Kuna wengine wanatamani watoto hao bila hata baba na hawapati. Kila jambo lina sababu yake. Na huyo ni tofauti na Neema ambaye baba yake ni kichaa. Maana baba yake ni mwenda wazimu kweli kweli yule. Huyo baba yake ambaye ameachanishwa naye, lakini yupo, wala hata usijali, dunia duara Maiwi. Muda huo Maiwi anaongea hivyo nilikuwa nalia. Nasema wifi, nateseka sana na mapenzi mimi. Au sikuumbiwa nayo mapenzi? Au sikuumbiwa nayo hayo mapenzi? Othnieli nampenda tena sana na namisi sana. Mimi naumia wi. Wifi yangu akanitia moyo na kuniahidi atakuja kukaa hata kwa muda kidogo na mimi. Nikamwambia sawa. Nilianza kazi lakini nilikuwa ni mnyonge sana. Othnieli alikuwa ananiuma sana. Sijui hali yake na sijui anaendeleaje maskini ya Mungu. Sijui anamkaje, kama anakula au vipi. Naumia, naogopa kabisa kumtafuta. Nilijua ananipenda, hivyo nilijua kabisa atakuwa anaumia. Na hiko kitendo kilinitesa. Nilianza hadi kunywa pombe angalau nilale, maana nilikuwa na mawazo mno. Wiki ilipita, wifi yangu alikuja na kina Neema. Angalau nilipata faraja, nilikuwa napikiwa pikiwa na dekezwa na pombe nikapunguza. Walikaa mwezi mzima, angalau sasa nikaanza kurejea mwenyewe kukaa kwenye hali yangu ya usawa. Nilimpenda sana wifi yangu. Nakumbuka nilivyomchambaga siku ya kwanza, najisikia aibu, maana ni mwema sana kwangu. Wifi alianza kuniagizia nguo, madela na nini, maana mimba ilikuwa inaendelea kukua. Na nilianza na kliniki pia. Wanaume walikuwa kama kidawa wananitongoza japo nina mimba mimi. Sikutaka kabisa kuwa nao. Sikutaka kabisa. Othnieli alikuwa anaenda nyumbani. Alikuwa anaomba hata mawasiliano, lakini wifi alikuwa anampiga marufuku maskini, akaacha kwenda. Mimi likizo nilikuwa tunabaki shuleni tu. Miezi ilipita nikajifungua baby boy kopi kabisa na babake. Yaani nilimzaa Othnieli kabisa. Utafikiri huko chini labda nina photocopy machine. Yaani hata kama kule ile shule inatoka mara ya kwanza wasingejua kwa mtoto huyo. Kiukweli ningeumbuka sana. Hadi macho ni baba mtu mtupu. Nilimpenda sana mwanangu mno. Ni dhambi lakini nakili nilimpenda kuliko hata Neema, japo ni mwanangu. Wifi alikuja kuniuguza na kaka Ole. Nilikuwa namuita kaka tu, japo mimi ni mkubwa, nilimpa heshima yake ya kuweza kunilea. Walikuja ila kaka akakaa wiki, wifi yeye akakaa miezi mitatu. Biashara zake Ole akawa anaangalia huko mjini. Mwanangu alichangamka, nikaanza na kazi, nilipata na dada wa kazi. Wifi akasema akikuwa kidogo anamchukua. Nikamwambia mwanao ni Neema, anakutosha wifi. Huyu ndo faraja yangu, nataka nikae naye mimi mwenyewe. Wifi akacheka akasema nilijua tu huwezi kukubali. Kweli tukacheka. Basi akarudi Dar es Salaam. Mwaka ulipita niko na mwanangu anakuwa na muda huo kanatembea huku kanaimba imba, ila Othnieli mtupu yani. Nilikuwa nampa simulizi za baba yake kama vile ananielewa, kumbe hakuna kitu alichokuwa ananielewa. Nikawa namuita Othnieli pia mwanangu. Siku moja nilitoka nikaenda zangu mjini, na nilikuwa niko mwenyewe tu. Nilienda kununua mahitaji ya nyumbani. Nilinunua kila kitu, nikawa naelekea barabarani nichukue bodaboda niende, maana mizigo ni mingi. Mara nikataka kugongwa na gari, na ulikuwa ni uzembe wangu. Dereva ile gari alikanyaga breki hadi gari ikatoa mlio, kisha akasema, wewe unawaza nini barabarani wewe? Niligeuka nikamwambia samahani kaka, sikuwa na samahani. Yule dereva alikuwa ni mpole, akasema usijali, pole sana. Nikamwambia asante. Nilikuwa nimemwaga machungwa, akaja kunisaidia kuokota, kisha akasema unaenda wapi? Nikamwambia, nikamtajia jina la shule, akasema okay, napita huko pia, panda basi nikupe lift. Sikukataa, nikasema asante. Akanisaidia kupakia, Alikuwa na gari aina ya Nadia, tukapakia mule. Kisha tukaanza safari ya kwenda nyumbani kwangu. Tukiwa njiani akasema, mimi naitwa Justin. Dada mzuri sana, unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Lisa. Akasema, wow, una jina zuri sana. Nilibaki na tabasamu tu kusema kweli. Akasema, Lisa, je, wewe ni mwalimu? Nikamwambia ndio, mimi ni mwalimu. Akasema, wow, babangu akiniambia nikitaka kuoa nioe mwanamke mwalimu. Aliniambia hivyo. Nikamwambia kwa nini babako alikwambia uoe mwanamke mwalimu? Justin akasema, baba alisema walimu wamesoma saikolojia na wanaishi na watoto wengi, sababu wanaishi na watoto wengi wenye tabia tofauti tofauti na wanaweza kuwalea hadi wanamaliza shule. Hivyo ni malezi bora sana. Kwa ukioa mwalimu, mwalimu ataihudumia familia yako vizuri sana. Ni wavumilivu sana. Pia huwa wanawahi kutoka kazini. Hivyo wana muda mzuri sana wa kumjali mume na familia kwa ujumla. Nikasema, oh, kumbe. Akasema, ujue Lisa, sitokumalizia yote leo, ila siku nyingine tukionana nitakwambia mengine. Nikacheka tu. Akasema, si tutaonana Lisa? Nikacheka, nikamwambia bwana sijui. Akasema, jamani, au nije nisome tusheni? Nikazidi kucheka. Nikasema, Justin, Mungu akipenda tutaonana. Akasema poa.